Hapa kweli umenidanganya? Mm.
Karibu.
Habari yako?
Karibu.
Habari yako?
Habari yako tena? Mi ni dada yako. Niambie shikamoo. Wewe si Cinderella wewe?
Haya, shikamoo.
Marahaba. Haya, karibu. Dada, safi sana. Naona umeshaanza kufanya kazi zako.
Ndiyo dada.
Vizuri sana. Sasa mimi natoka. Hakikisha watoto wamekuwa wasafi, wamekunywa maziwa, sawa? Alafu sitaki kuwaona wanatoka nje. Hakikisha wanachezea humu humu ndani. Sitaki kuwaona watoke nje kabisa. Kingine, napenda kuwaona watoto wangu wawe wasafi. Sipendi kuwaona wakiwa wachafu. Kwa hiyo hakikisha muda wote wanakuwa wasafi. Sijui umenielewa?
Sawa dada.
Basi mimi natoka.
Sasa mimi natoka, hakikisha watoto wanakuwa wasafi na wanakunywa maziwa. Sicho kilichonileta hicho, nitakuonyesha kilichonileta. Wakubwa, wakubwa, naombeni mnipe nguvu, nataka kuanza kazi yangu.
He, dada, umeshika nini hicho?
Kwani umeona nini?
Hivyo vidude vinaonyeshwa kwenye TV ni vya wachawi.
Ni dawa yangu hii.
Dawa gani ipo hivyo?
Ni dawa yangu ya kifua.
Leni, naomba usimwambie mama, utakuwa rafiki yangu na itakuwa zawadi.
Jeni, vipi? Kwani ile faili umelisevu wapi? La wale wateja waliokuja kuchukua mkopo jana. Mbona silioni? Kila nikijaribu kulitafuta ili nilisevu kule silioni. Yaani kila nikijaribu kusearch hapa sioni kabisa. Bado niko nyumbani mimi sijatoka. Aya, sawa. Sawa sawa.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Naona nafanya nini hapa? Eh? Au unaona mimi nacheza hapa? Nipo kazini hapa eti.
Ila hicho kitu ni cha muhimu.
Mambo ya kazini yananichanganya na wewe unanichanganya. Umekula ujala? Cha muhimu ni kwamba wewe ule ushibe na uende shule ukasome. Sijui unanielewa. Aya, naomba utoke hapa. Toka kwanza.
Leni, jana nilikusikia ulikuwa unataka kumwambia mamako. Hivi nilikuwa nataka kumwambia?
Ndio, nataka nimwambie mamangu. Yule ni mama yangu na lazima nimwambie. Siwezi kumficha kitu chochote. Kama ule sio uchawi, ni nini uliokuwepo nao jana? Ndio, yule ni mama yangu na siwezi kumficha kitu chochote. Lazima nimwambie.
Sasa sikiliza, huu ni uchawi kweli, na mimi ni mchawi. Ukijaribu kumwambia mama yako, nitakuua wewe na huyo mama yako na mdogo wako pia. Sasa chagua, ukae kimya au uambie.
Mama,
Nini?
Mbona sasa unaondoka tena?
Kwa hiyo unataka nikae hapa? Nikae hapa kufanya nini? Yaani niache vikao vya muhimu vya kufanya na watu ambavyo vitaniingizia hela, nikae hapa nyumbani, si ndio?
Sisi tulizani utabaki hapa leo, utatupeleka picnic, tutakaa na wewe.
Kwa hiyo kama ni weekend natakiwa nikae hapa nyumbani, si ndio? Eh? Nyinyi mko hapa nyumbani, hamli, hamuogi, hamnywi. Wewe naona unakuwa vibaya. Huko unapoelekea unakuwa vibaya. Mimi siwezi nikaacha kazi zangu eti nikaanza kukaa na nyinyi hapa. Huo muda sina. Kwanza dada yupo. Eh? Anawapikia, mnakula, mnashiba. Shida ni nini?
Kwani dada ndo mama yetu?
Wewe unaniambiaje? Hebu nenda ndani huko. Nenda ndani haraka. Watoto wa siku hizi wanakuwa vibaya. Ni majibu gani ya kunijibu mimi hayo?
Naona mama yenu hana muda kabisa na nyie.
Haikuhusu.
Sikiliza Leni, mimi mwenyewe wazazi wangu walikuwa wanijali kama hivyo, ila nikalelewa na bibi yangu, ila nilipata faida.
Faida gani? Uchawi sasa una faida?
Ndiyo. Au nikufundishe na wewe?
Aka.
Dada, kwani yule dada wa kazi unamwelewa kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Akiwa karibu yangu nywele zangu zinasisimka.
Sikiliza nikwambie, usirudie tena kuongelea hayo mambo, na ole wako nikusikie. Toka hapa, nenda ndani. Sio akatuponza bure. Yaani huyu angejua huyu.
Eliza, nimekuona wewe ni mchapakazi sana mdogo wangu, yaani ni mchapakazi sana. Sasa mimi ninachokusihi, endelea kufanya kazi zako, sawa? Uendelee kufanya kazi zako vizuri. Wewe ni msichana mzuri, wasikudanganye, wasikudanganye, sawa?
Sawa dada.
Ah, vipi watoto hawakusumbui?
Hapana dada, ni watulivu tu yani, wachangamfu, hawana shida yoyote kwa kweli, ni wasikivu sana.
Na huyu mkubwa?
Hapana dada, hana shida yoyote. Mbona wewe unamuweza kabisa?
Maana rika hilo wana mausumbufu yao kidogo. Kwa hiyo kama ukiona kuna usumbufu fulani, hebu jaribu tu kuvumilia, maana umri huo kuna usumbufu wao sana. Sawa?
Sawa.
Ah, sasa kitu kingine mi nakuomba sana, mimi huwa niko busy sana kazini, yaani muda kupata muda wangu ni mchache sana ninaopata. Mi nakuomba ukae na wanangu vizuri na ukae nao kama wadogo zako, unanisikia?
Sawa.
Yaani ukiwa na changamoto wewe niambie, mimi nitakusaidia, nitakutatulia changamoto yako. Yaani ninachokuomba, ninachokusihi, ukae nao tu vizuri. Ah, hata kama mambo ya shule najua unaweza ukawasaidia homework na nini na nini, sawa? E, yani nimekuachia wale kana kwamba ni watoto wako, unasikia?
Ndiyo dada.
E, mimi niko busy sana, niko busy mno, yaani mambo ya kazini yani haya yamenibana, yamenibana.
Sawa dada, nitawafundisha vizuri na nitakaa nao kama wadogo zangu.
Safi, naomba ukae nao tu kama wadogo zako, nitafurahi sana.
Sawa.
Sawa.
Najua kwa nini una huzuni.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mwalimu amepiga sana shuleni.
Umejuaje?
Sawa, tuachane na hayo. Ujue nini Helen? Kubali nikufundishe uchawi. Sio mwalimu wala wanafunzi atakayekuonea shuleni.
Utakuwa na nguvu za ajabu.
Ah, kumbe uchawi nao unasaidia eh?
Ndiyo. Ukiwa tayari utanipa jibu.
Weleni, njoo. Weleni, kwani dadani hivi yuko sawa kweli?
Kivipi?
Mimi mbona kaa simuelewi? Nahisi vile ni mchawi.
Ah, kaka, usije ukatuponza.
Yaani kila nikipita karibu yake ni lazima nywele zangu zisisimke.
Kaka sikiliza, hizo ni nywele zako, kama zinakusisimka kanyoe.
Aha, kumbe ushanijua eh? Unajifanya mbea sana eh? Sasa jipange. Mimi ndo Cinderella.